Au ukitaka kula, muda unaanza kula, angalia vyakula ambavyo ni high in protein. Nazungumzia nyama, mayai, samaki, labda dagaa fresh, pata avocado, healthy fat, maini. Hivi ni vitu vizuri sana kuliko ukianza na wanga. Sawa, wanga itaspike your insulin. So spike your insulin, insulin ikishuka sana, ikidrop sana, unaanza kujisikia craving and craving ni njaa. Njia ya kwanza kubeat cravings ni kuacha wanga. Acha wanga, kula chumvi, kula high protein food. Sawa, na usitaki kula muda wote kwamba ufuate, sometimes huna njaa, sometimes una kiu. So next time umesikia njaa, kunywa maji. Usio unakula asubuhi, usio unapenda kula asubuhi. Unatakiwa ula protein, healthy fat, usiogope nyama za mafuta, usiogope mayai. This is the only way ya kubeat your craving, kutibu matatizo ya metabolic syndrome, kupungua, kupata hormones nzuri, kuregulate your estrogen and your testosterone. It's good. Punguza wanga. Sawa, wanga ambazo za kula zipo, sweet potato, magimbi, maboga is good, but usiwe na kula hizi unnecessary, sijui mikate, no, donut, cake. Those things bad. So we have to fix it, we have to change kama unataka mabadiliko.